Sasa nihamie kwenye hoja yangu ya pili ya mwenendo wa siasa inayolingana au shahibiana na taarifa alizozitoa Bwana Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na nchi za ukanda wa Caribbean. Kitu kimoja nilichojifunza kwa Bwana Humphrey Polepole haswa baada ya kujiuzulu nafasi yake, hii ni mara ya pili ametokeza mbele ya vyombo vya habari kutoa taarifa mbalimbali juu ya michakato inayoendelea, kutokuridhishwa kwake na mwenendo wa kisiasa, lakini pia kufikia hatua ya kujiondoa kwenye nafasi ya ubalozi. Nilichojifunza mimi kulingana na uchambuzi na ufuatiliaji wa hoja zake, kuna mambo makubwa mawili. La kwanza, anashindwa kutofautisha kati ya katiba na sheria, kanuni na desturi ndani ya CCM. Kwa mujibu wa wataalamu wa sheria na wafuatiliaji wa mambo ya katiba, ni katiba tu, sheria na kanuni zake ndizo zinazolazimisha kufuatwa. Desturi, mila, tamaduni ni jambo la kijamii ambalo utekelezaji wake unategemea makubaliano ya jamii husika. Kwa hiyo katika mambo mengi anayozungumza Bwana Polepole, anafika mahali anasema hii siyo mila ya Chama cha Mapinduzi. Na kusema kweli, anaongelea mambo ambayo hayajawahi kuandikwa mahali popote. Hoja ya pili aliyoitoa Bwana Polepole ni kuhusu mwisho wa nafasi ya Rais Samia Suluhu Hassan kuomba ridhaa ya wananchi katika uchaguzi huu. Na kwa mujibu wa maelezo yake ni kana kwamba Rais Samia amekaimu nafasi ya urais baada ya Rais Magufuli kufariki. Nataka niwakumbushe wananchi kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo pekee inayotoa fursa na ruksa kwa mtu yeyote kushika nafasi ya urais kwa mujibu wa katiba. Na katiba inazungumza wazi kwamba rais anapofariki ni nani anapaswa kuwa rais wa wakati huo, na sio kukaimu urais. Kukaimu urais hufanyika wakati rais aliyeko madarakani bado yuko madarakani, ila hana uwezo wa kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba. Rais anapofariki, makamu wake anaapishwa kuwa rais kamili. Rais Samia Suluhu Hassan ni rais kamili wa kipindi cha miaka 4 tangu kufariki kwa Rais John Pombe Joseph Magufuli hadi uchaguzi utakapofanyika baadaye mwaka huu mwezi Oktoba. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan ameongoza kipindi chake kimoja cha miaka 4. Anayo fursa kwa mujibu wa katiba ya kugombea kipindi kingine kimoja cha uongozi. Na kwa hiyo anayo fursa mwaka huu kugombea urais kama mgombea mwingine yeyote ambaye amepata fursa ya kuiongoza nchi kwa kipindi kimoja. Sasa kuna jambo lingine ameliongea Bwana Polepole juu ya desturi za ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na labda niseme kama mshauri wa chama mkoa wa Dar es Salaam kwamba unaposema desturi za Chama cha Mapinduzi unaongelea mambo yanayofanyika na wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa mazoea. Sasa mazoea hayawezi kukiuka kanuni, hayawezi kukiuka sheria, hayawezi kukiuka katiba. Kwa hiyo kama kuna mazoea yeye anadhani ndivyo walivyokuwa wakifanya alipokuwa madarakani, na tukumbuke kwamba Polepole alikuwa katibu wa uenezi wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo kama alizoea kufanya hivyo, aje atufundishe upya kile ambacho yeye anadhani viongozi walioko madarakani kwa sasa wanakosea. Lakini ukweli ni kwamba hana jipya katika hili, na sisi tunafahamu kwamba kinachomfanya anazungumza tutakizungumza hapo baadaye. Anaishi kwa mazoea, kwa kudhani kwamba kile alichozoea kinazuka na kwamba ndicho kinachotekelezwa. Ametoa hoja ya Mheshimiwa Majaliwa, Kassim Majaliwa, kutaka kipindi chake cha uongozi ashauriwe kujiondoa madarakani, na ukidhani kana kwamba anachokisema kina tija, lakini ndipo utagundua kwamba anachokizungumza ni mazoea zaidi. Labda nimkumbushe Bwana Polepole na watu wengine kwamba nchi hii Majaliwa Kassim Majaliwa hakuwa waziri mkuu wa kwanza.
Kulikuwa na mawaziri wakuu wengi tu na ambao waliwahi kutoka madarakani wakaendelea kuwa wabunge na wakarudi madarakani na wengine wasirudi madarakani. Kwa mfano, Bwana Kawawa, mzee wetu Kawawa, aliwahi kuwa waziri mkuu kuanzia Januari mwaka 1962 baada ya waziri mkuu wetu wa kwanza Bwana Julius Kambarage Nyerere kujiuzuru na mpaka Disemba 1962. Miaka 10 baadaye alikuwa tena waziri mkuu mwaka 72 hadi mwaka 77. Miaka 10 iliyopo katikati ya mwaka 62 na mpaka 72 alikuwa wakati mwingine makamu wa rais, wakati mwingine akiwa mbunge wa kawaida, wakati mwingine akiwa waziri mdogo, na hakukuwa na shida yoyote ya kwamba hawezi kuwa mbunge, hawezi kuwa waziri, hawezi kuwa sio waziri mkuu. Moringe Sokoine Edward tunayemfahamu sana, alikuwa waziri mkuu kuanzia mwaka 77 mpaka mwaka 80. Akajiuzulu, akaenda shule, akasoma na akarudi, akawa mbunge mwaka 83, akarudi tena kuwa waziri mkuu mpaka mwaka 84 alipofariki. Tunajua pia kwamba Cleopa David Cleopa Msuya alikuwa waziri mkuu kuanzia mwaka 80 hadi mwaka 83. Akawa mbunge wa kawaida, waziri wa fedha na wakati mwingine akiwa waziri wa mambo tofauti tofauti, lakini mwaka 94 hadi 95 akawa tena waziri mkuu. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya kumtaja Majaliwa, Kassim Majaliwa, kwamba asingeliweza kugombea ubunge na kuwa mbunge bila kumlazimisha Rais Samia kumteua kuwa waziri mkuu. Ninadhani kuna mambo anataka kuyachanganya hapa, lakini ukisoma hizi taarifa zote kwa pamoja kuna jambo linajitokeza. Mambo gani yanayojitokeza kwenye taarifa hizi za Polepole? Kuna mambo makubwa manne. La kwanza, huenda kuna visa na visasi nyuma yake. Kuna vitu alivyovitarajia vifanyike havijafanyika, na kwa sababu hiyo anadhani anaweza kutumia umma kutingisha au kudhoofisha mchakato wa kidemokrasia wa kufikia uchaguzi na kufanya uchaguzi. Huenda kuna walengwa nyuma yake, na ndiyo maana ameanza kuropoka sasa na kutaja baadhi ya majina ya watu. Ninadhani tukimsoma kwa taratibu na kwa ukaribu tutapata majibu hivi punde. Jambo la msingi tunaloliona, anajitahidi kuitoa jamii kwenye mchakato wa uchaguzi. Na sisi tulio makini tunadhani uchaguzi ni moja ya msingi mkubwa wa demokrasia. Mtu anapojitahidi kututoa kwenye mchakato wa uchaguzi, tumwangalie kwa umakini wake. Anaokoteza vioja na sio hoja vya kuungaunga, na inaonesha kama ananongwa na rais. Mimi ninawashauri wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kupitia jukwaa hili na wanachama wengine Tanzania kumpuuza Polepole. Hakuna tija yoyote katika yale mambo anayoyazungumza, na kwa sababu hiyo anatutoa kwenye mchakato wa uchaguzi. Hoja yake iliendana zaidi na hoja zilizokuwa zinatolewa na baadhi ya wanaharakati na vyama vya upinzani vya kutaka uchaguzi usifanyike mwaka huu. Lakini wamejiridhisha kwamba kwa namna yoyote uchaguzi utafanyika, michakato huru na ya kidemokrasia inaendelea katika vyama mbalimbali, na kwa sababu hiyo uchaguzi unakwenda kufanyika. Sasa wanakuja na vioja tofauti tofauti. Kwa kutumia fursa hii pia niwapongeze sana Chama cha Ukombozi wa Umma, Chaumma na ACT Wazalendo na vyama vingine ambavyo hatukupata fursa ya kuvifuatilia kwa karibu, lakini taarifa zinaonyesha wanajiandaa kwa namna yoyote ile kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunajua wengine wameshapita kuhamasisha wananchi wao, kuhamasisha wanachama wao, wengine wameshaanza kupeana fomu, kujaza na kuteuana, na ninadhani hiyo ni nafasi nzuri kwao na kwa jamii kwamba wanapata fursa ya kugombea na kuwapa jamii fursa ya kuchagua viongozi bora kutokana na wale watakaoshindana. Zote mbili, na hii imekaa hivi. Kwanza nimetoa mifano ya vioja. Mimi sisemi ni hoja, mimi naviita vioja.
Vioja vingi anavyovitoa vya kutaka kujenga hoja ya kwamba mchakato wa upatikanaji wa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi umekiuka utaratibu, mila, desturi, ni vioja tu na ambavyo nimeshavisema. Katika hili apuuzwe. Lakini pia lile analozungumzia mambo yanayoendelea kinyume cha ubinadamu, ni kweli kwamba kwa upande mmoja hakuna kati yenu, hata mimi, anayeridhika kusikia fulani amepotea, fulani ametekwa, fulani ameuawa, fulani haonekani. Hairidhishi, haipendezi, sio ubinadamu. Hatujazoea sisi wa Tanzania vitu kama hivyo, na hata kama tungezoea bado si mila, desturi, utaratibu, sheria, hata katiba yetu ya nchi hairuhusu mambo hayo. Kwa hiyo sio jambo zuri hata kidogo. Lakini Polepole amesema vitu vitatu mvizingatie. Cha kwanza, amesema kwenye taarifa zake kwamba na yeye ameshiriki mambo haya. Lakini cha pili, amejificha. Cha tatu, ndugu zake wanahojiwa sehemu mbalimbali. Na mimi ninataka tuyatafakari yote haya matatu. La kwanza, amesema ameshiriki kwenye mambo haya. Kwa nini anajificha? Anatolea taarifa uvunguni? Ninadhani mtu aliyeshiriki kwenye mambo haya alipaswa atoe taarifa kwenye vyombo halisia vya kiserikali na dola vinavyohakikisha jambo hili linakoma. Ajitokeze sasa, aende kwa wachunguzi wa mambo haya, polisi, wamhoji, awape taarifa kwa kina. Kwanza ameshiriki namna gani?
Katika mambo ya
Amesema ameshiriki kwenye mambo haya. Fuatilia taarifa yake vizuri, na mimi nimemsikiliza kwa makini kabisa. Ameshiriki kwenye mambo haya ya watu kupotea, watu kutekwa, watu kuumizwa. Aieleze dola na atueleze sisi wananchi pia ameshiriki namna gani, ameshirikiana na nani, lini na nani aliwapoteza. Asilikwepe hili. Lakini la pili, ndugu zake wanahojiwa, ni kweli kama umejificha na sisi tunataka tupate taarifa kutoka kwako, tunakupataje? Kama kuna watu wanakwenda kumhoji mama yake, kumhoji dada yake na wanawaachia, yeye anasema anatekwa. Sio kutekwa huko. Kutekwa unachukuliwa, unapelekwa, unahojiwa alafu unarudishwa. Sio kutekwa, sio kule kutekwa tunakokujua sisi. Tunadhani wanahojiwa na vyombo ili watoe taarifa, mojawapo ikiwa na uwezekano wa yeye kupatikana, aisaidie dola wapatikane wanaowateka wa Tanzania. Na unajua kuna jambo hapa nafikiri Polepole anajitahidi kutufundisha kwamba tusiwe tunasikiliza tu na kuchukua mambo yanavyozungumzwa. Aende aisaidie dola. Mimi ninajizuia kuzungumza baadhi ya vitu kwa sababu ninadhani Polepole anahitajika na dola akaisaidie.